Mi niliwatch episode 1 na 2. Episode 1 na like, Not for
Mm.
Kusema
me.
Eh?
Itadunga hapa brother yangu akwe kichungi bure.
Brother yako sasa amefanya nini?
Na ni mwanaume no, saizi by the way, let me tell you men, acha niangalie kamera. Kamera yangu iko wapi, producer? Men, eh? Don't you dare kutafuta bibi yako ama girlfriend yako ama side chick wako ama tu any lady maneno this week na next week.
Aha.
Na usijaribu kwenda ati leo mtaka Netflix and chill kwa hiyo series. Please jitoe mapema. Na kama unataka kuwatch na yeye, toa visu zote, fork zote, any sharp equipment around you people. Thank you. Anyway,
Na Charity hujawaambia sababu ama kisa wanajua?
nimewambia movie hiyo series.
Aha. Aha.
Wewe sema tu, acha nikwambie tu polygamist. Period.
Okay.
Period.
Hello, hello, my big people. Welcome to Youth Corner Show. And I'm here with you today, your host, Flavia Adede, and my fellow
Yes, mi ni Maureen Simiyu, the Daily Voice.
Kwa majina naitwa Charity Naliaka.
Naliaka kutoka Bungoma.
Ah.
Okay, leo tunataka kuongea mambo ya polygamy.
Okay.
Charity, what is polygamy, first of all?
Umuuliza kama mwalimu, acha nikujibu.
Mi ni mwalimu, by the way.
What's polygamy?
Oh. Mwalimu unafanya nini kwa podcast ya journalist?
Polygamy is
Okay.
ati mwalimu. Polygamy is having two or more wives as a man.
Mhm. Mm.
Yeah.
Yeah, sijui ya wanawake kunayo.
Mm.
Lakini mbona wanatukataa tusikuwe na baba?
Kuna polygamy ya wanawake. Kunayo, kuna women wenye wanaoa tu, lakini sijui jina yao.
Lakini unaoa?
Wanaolewa, wanaoa, sijui wako
Mm.
Ama wanaolewa?
na mabibi.
Wanaolewa.
Wanaoa, wako na wanaume wa saba.
Mm. Ati wanaume
Yeah. Mabwana wa saba.
Lakini huwezi kukuoa wote.
Hey, we don't play with women.
Ai, wanakuoa. Hebu muulize huyu kutoka kwa kina Naliaka.
Maureen. Maureen, tuambie polygamy ni achana na mimi.
Naam. Ya, ni hiyo tu kitendo wanaume wanakuwa na wanawake wengi kwenye ndoa. Ndoa wanalinda kwa kuoa wanawake wengi wanaweka hapo. Shimala bandu. Nilisikia Shimala bandu wake ni wengi. Eh?
Achana, umesema kitendo tu tukajua ni Simiyu.
Huko wanaume wamechanganya sana wanawake. Kitendo. Sawa. Ni hivyo sasa.
Okay, sasa okay, Maureen.
Naam.
Wewe unaweza itikia kwa ina nini? In a marriage where the man has more than one wife.
Mm. Mi siwezi kataa na si ati pia nakubali kwa sababu nikijipata hapo nitafanyaje? Hadi we mwanaume akikuja sasa akuchukue hauyuko sure kama ako na wanawake wengine huko kwao. Sasa hujui, unajulianga ukishajipata hapo Unajua ndoa si yako peke yako.
Huko mashamba hii.
Mna share.
Sharing is caring. Lakini mi na hapo kwa kushare na hapana.
Aha. So utakataa heri ubaki hivyo.
Mimi nibaki single.
Hatuolewi.
Hatuolewi.
We?
Ni wewe unaweza itikia ukuwe na bibi wa pili ama wa kwanza?
Mm.
Nikuwe na bibi.
Wa kwanza alafu kuna wewe mwenyewe ukuwe
Ati akwe na
Nikuwe bibi.
bibi.
akwe na wake wenza.
Naweza itikia but iko na conditions.
Kabisa.
Akuwe na pesa. Ananibaia gari ya maana. I have no problem kuniambia I have 10 wives.
Ashasema. It's yeah.
Ukinibaia gari ya maana, sawa.
Cha maana bora unakaa vizuri Flavia.
Shamba, mang'ombe, chakula kwa watoto walipwa school fees.
Aha.
I have no problem. I have no
Lakini
Thank you.
problem.
wanaume siku hizi wanajua kumultitask.
I have no, yeah.
Wanajua, usikie hadi unaweza kosa kujua mko wengi.
Hata akitaka kuja kulala kwangu haina shida.
Jua bibi wote vizuri.
Ai.
Kwanza upate mjaluo from uko Homa Bay.
Ah ah.
Siku hizi wako wote, hata Wakisii siku hizi.
Uko Homa Bay.
Wakale, don't play bana, don't play.
Huh? Wamekuwa hatari.
Watu siku hizi.
Lakini wakale nao wanawanga more than one wife. Kwanza kuna kuangana mwingine ako kushago.
Aha.
Natakuja kuambia ni wewe peke yako.
Mwenye analima.
Aha.
Alafu kuna wewe sasa.
Mkulima. Ai.
Awako ushago ni mkali mkali sasa.
Huyo sasa ndio original. Alafu kuna ule photocopy.
Original.
Yeah.
Ako huko sasa town sasa.
Yeah.
Town town.
Huyo sasa ndio sasa mamazi.
Na by the way utajua, you won't know.
Mhm.
But it's okay, bora unaniweka vizuri.
Hautajua by the way.
Nikuambia nataka kuchana nywele kila wiki unanitumia, it's okay. Unanitumia 100K, it's okay. It's okay.
Bora pesa.
Eh.
You can have 20 wife, it's okay.
Na unaweza prefer ukuwe namba ngapi? Kwa sababu kuna mtu alisema okay, it's okay.
I don't care. Hata nikuwa number 20. I don't care. Hata ukikosa kuja kwangu for 20 years, I don't care.
Mm. Bora kama mko wengi ati make sure usikuwe wa kwanza.
Yeah. Yeah.
Unajua nilisikia ati wa kwanza utreat wangu wa different na wa mwisho. Wa mwisho utreat wanga vizuri.
Sindo kadogo.
Eh. Ndio, oh.
Oh, ka last born.
Nimeelewa.
But then talking about polygamy, there is a series
Prefer ukuwe wa mwisho kama mko wengi. Yeah.
Yeah.
imetokea inaitwa Polygamist.
Yeah, polygamy.
Aha.
Sijui kama mmeiona.
Polygamy.
Tumeiona huko mtandao, watu
Aha.
Najua wasichana wengi wataki kuiwatch saa hizi.
wanalia.
Aha.
But mi niliwatch episode 1 na 2. Episode 1 na like,
Mm.
Kusema
Not for me.
Eh?
Itadunga hapa brother yangu akwe kichungi bure.
Brother yako sasa amefanya nini?
Na ni mwanaume no, saizi by the way, let me tell you men, acha niangalie kamera. Kamera yangu iko wapi, producer? Men, Don't you dare kutafuta bibi yako ama girlfriend yako ama side chick wako ama tu any lady maneno this week na next week.
Aha.
Na usijaribu kwenda ati leo mnataka Netflix and chill kwa hiyo series. Please jitoe mapema. Na kama unataka kuwatch na yeye, toa visu zote, fork zote, any sharp equipment around you people. Thank you. Anyway,
Na Charity, hujawaambia sababu ama kisa wanajua?
nimewambia movie hiyo series.
Aha. Aha.
Wewe sema tu, acha nikwambie tu polygamist. Period.
Okay.
Period.
Wafuatilie.
Tukafunge hapo. Kama unataka kuiwatch, enda watch peke yako.
Wafuatilie.
Aha.
Sawa bwana director, usiwatch na bibi yako.
Lakini nasikia wanaume wanaogopa kuwatch. Kwani rada?
No.
Wasichana si ndio tunakimbia kuwatch hiyo nini?
Wanaume wanaogopa kuwatch.
Mbio, unajua? Mhm.
Wanaogopa kuwatch na mtu. Tunawaambia wasiwatch na mtu. Na wasichana wasiwatch na wanawake,
Oh, wanataka watch peke yao.
Yeah, kwa sababu kuna
Wajifiche.
wa watch peke yao.
venye inawafinya kimpango.
Imeharibia, to me imeharibia wanaume jina.
Inawachomea.
Yeah.
Imewachomea.
Aha.
Imeharibia wanaume because of one man. And first of all, I'm sorry, that man, hata guy, kwani wanawake hata kani series, hata kani script, mliona nini kwake?
Shwari.
Jamani.
Mmeona the male lead?
Mm?
Ah, please.
Yeah.
Please. Anyway, there's a lot of content creators that were against watching the show, mostly ladies.
Yeah. Aha. Mhm.
And there's one guy mwenye amecondemn show. I'll start with the guy.
Mm.
The guy amesema the character in the Polygamist call for focus on individual behavior instead of gender stereotyping. The guy anasema people are stereotyping all men.
Mhm. Aha.
Na sio wanaume wote wako hivyo.
Mhm.
Alitumia Nairobi Gossip.
Mhm.
Ikasema, I've been following the discussion around the Polygamist, and one thing that stands out is how quick some people generalize men based on the action of certain male character. While the show raises important issues, it's still a script story, and I don't think the mistake of a few character should be used to judge an entire gender. That's a guy.
Yeah, huh?
Amesema hivyo.
Yamewatetea wanaume.
Ati just as we wouldn't want all women to be judged by the action of a few women in a series, the same courtesy should be extended to men.
Aha. Yeah.
That's true. That's true. But still bado tunawapatia tu ya bure.
Mhm.
Msiwatch na wanawake.
Okay.
Unajua wanawake hujaa haraka.
Mm.
But kuna female wenye wako against watching the series. Kuna mmoja amewatch amesema, after watching The Polygamist, I have question for men. As a man, what can a woman offer you so that you won't cheat or sleep around? That's a question mmoja ameuliza, anaitwa Eni, unaweza mpata pale X.
Yeah.
Ameuliza swali, is a content creator.
Mhm.
Alafu kuna mwenye anaitwa ni Miss World Kenya 2024-2025.
Aha.
Amesema, from the comments I have reviewed, I have been seeing online about the polygamy series. I think I'll protect my peace and skip it. I watched episode 1 and 2 and yo, wacha ikae, sina pesa ya therapy.
Mhm.
I'm too emotional to watch women being mistreated. Honestly, so traumatizing.
Yeah. Uh-huh. Yeah.
That's another woman, and that's a Miss World Kenya. Alafu kuna Naomi Kuria. Everyone knows Naomi Kuria.
Naomi Kuria.
She's a content creator.
Yeah.
Yeah.
Amesema Naomi Kuria ata amesema where is it? Amesema, as someone who believes in marriage 1000% and will get married, I have made a decision to guard my heart from negative things like the series Polygamist.
Ooh. Mhm.
Even though amesema Naomi Kuria ako against it.
Naomi Kuria.
Lakini wanawake pia wamechukua hii movie wameweka kwa roho jamini. Hey, it's just a movie.
Ah, juu ni movie lakini ni vitu zinatendeka by the way.
Alafu
Okay, it do happen.
Yeah.
yeah.
I can't deny.
It do happen.
Mhm.
Kumbuka wanasemanga ni kioo cha jamii. Kitu inaaktiwa ni kioo cha jamii, kitu inafanyika kwa
Yeah. Kabisa.
Lakini tusike kwa roho.
jamii. Isiweke kwa roho.
Hatuweki, but ana pass information yenye ni true. So, yeah.
Ni true. Ni true. It's something that is happening. Even there's a lady mwenye anafanya hivyo wanaume wako.
Mm. Yeah. Uh-huh.
But I'll talk about one, I'll finish with one content creator before sasa tutoke kwa hiyo mambo ya polygamist, hiyo the series.
Uh-huh. Yeah.
Sammy Boy, kila mtu anajua Sammy Boy.
Nice Sammy boy.
Ame question women, why are we all women generalizing men over a polygamist movie? Please address your partner directly. Don't involve all of us. So kama unajua chali yako ama bwana yako ufanye hizo shenanigans,
Huyo amejaa ngori.
Amejaa ngori.
Eh?
address them nini directly, wachana na watu.
Uh-huh. Mm.
Wachana na watu.
Ni wako, mwambie yeye.
Yeah, inamaanisha ame experience, maybe alikuanga na watch na mtu wanawake, maybe alikuwa na watch na mademu, demu akaanza kumtusi akimwongesha vibaya.
Maybe.
Na sio nini yake. But still men.
Mm. Mhm.
Kwani hiyo mwanamke mwingine kwa nini yenye huyo mwana bibi yako ana?
Mhm.
Please, kaa kwa nyumba yako.
Mm. Mhm.
Hey, bana.
Yeah.
Na kama umechoka pia unasema.
Polygamy is something that is affecting the world size, not only in Kenya, but the world.
Yeah. Mm. Mhm.
A man wants to marry 3-4 wives. We don't have a problem, but can you sustain 3-4 wives?
Yeah.
Ama utampeleka nyumbani waanze kutafuta vile watakula kulisha watoto.
Usiende tu kufurahisha watu na wewe ndio unaumia.
Waende
But it's better mtu aingie kwa hiyo polygamy kama uko na pesa and you know how you will manage them, utaweka vizuri.
Yeah, if uko sawa kimfuko it's okay.
Lakini kama unajua mfuko hata kuna kitu, jameni, unaenda kwa polygamy kufanya
Wacha.
hauna kitu, hata uelewi what is polygamy.
nini?
Eh?
You are just marrying women because you want to be seen like baba wa kijiji. That is kitambo. Kitambo
Unajua
Hizo ni vitu za kitambo, by the way.
having many wives ilikuwa inakupatia cheo, but saizi na cheo gani na hii economy
ni wealth. Yeah, pia ni wealth. Wanaamini jamani.
Yeah,
utalisha watoto waje
Unaenda tu kutesa msichana
economy.
akukudenja?
wenyewe jamani.
Sasa inabidi tu sawa wa split, mwingine ako ushago, mwingine ako Nairobi, mwingine sijui ako Eldoret, sijui mwingine ako wapi.
Kukudenja. Eh? Ni mbaya, bado wanafaa mahitaji wako nayo.
Yeah, and no woman wants to live with another woman kwa nyumba.
Mimi hata siwezi taka.
Yeah, hata kwa compound kitambo it was okay, Masai still practice that. Unaweza pata bibi wa kwanza, wa pili, wa tatu, wa nini. Hata the northern part of Kenya pia wako tu hivyo sawa nayo, but sio kila mtu.
Na wako sawa tu. Ah.
Hata saizi wameanza kuwa wajanja, they don't want it. They want like, enda umtengenezee nyumba yake huko kwa ile shamba huko, not near my house.
Wako advanced. Uh-huh.
Yeah. And first of all, tena uzuri ya the people from North Kenya and the Masai people, wako wanaheshimiana. They know the second wife knows anafaa kuheshimu the first wife.
Yeah.
Hiyo ni kitu anafaa kujua na say yake ndo final.
Ai, hii generation ya saisi watu wanapigana vibaya.
Saizi don't try.
Wanachinjana ati unawaoa wanawake wengi.
But mimi I don't have any problem nikiwa hata the 30th wife, bora uniweke vizuri as a man.
Bora unawekwa vizuri.
You can pay for school fees for huyu mtoto. Nice and well. Unaweza kwangu umenitengenezea vizuri, good. Chakula ijekosa kwa nyumba, good. Sijasema siwezi jiprovidea chakula, but as a man, the head of the family, unaweza watoto wako wanaweza kula vizuri, wanaweza vaa vizuri, no problem, no
But as a man, yeah. Uh-huh. Iko
But let
problem at all.
better than kukuwa na huyo mwenye akuproviding.
me tell you, utapata tu kamoja kanaumia mahali.
Si kajitoe.
Ndo nakwambia
Si kajitoe.
Ajitoe na umempata.
Ha?
Unataka jitoe na ulimpata.
Kajitoe na kama sasa ni unajua huwezi change huyo mwanaume.
hata kama alimpata, I can go.
Kwanza tulikuambia kama ni wengi we kuwa huko mwisho mwisho. Eh?
Lakini
Kanatreatiwa vizuri.
Wewe utajua si wa mwisho bado bibi ataenda kutafuta mwingine, atafuta mwingine.
Utajua wa mwisho mwisho, si ati tu wa mwisho but at least wa mwisho mwisho.
wewe utajuaje wewe ni wa mwisho?
Imagine wote wanapendwa nini.
Utajua aje?
Si watajiintroduce na watakuintroduce tu kwao with
Kumbuka mwenye
Ai,
time, with
anapendwa sana,
unadhani siku hizi wanaume wanaambiana ati uko na co-wife mwingine amekuwa wamekuwa wajanja.
time. Eh? Wamekuwa wajanja.
Hawezi kuambia, unashtukia tu.
mwenye anapendwa sana, first of all mtafaa kujua mtu anapendwa sana ni first wife.
Eh. Eh. First wife.
Mimi naonanga first wife wanatesekanga.
First wife anapendwa, anarespectiwa. Ndio unapatanga huyo sana sana anapeleka huyo, ndio nakwambia huyo sasa, huyo ni maskini mwenye anajielewa, kazi yake tu ni kwa.
Charity. First wife anarespektiwa but haprovidiwi kama second wife. Wacha tuseme wako wawili.
First wife wana anaumia.
Anasuffer.
First wife anasuffer.
Kwani
Ebu
Huwezi niambia first wife.
mshaikuwa ma first wives na mniabi?
Ah, no, tumesikia story story pia huku mitandao, first wife wanasuffer vibaya sana. Yeah. Love ina shiftingi kwa aka kapili yote.
Tunapatanga kwanza wa pili sasa ninapendwa hadi sahau alikuwa na bibi mwingine.
Vibaya. Yeah.
Huyu akishachoka kushagua lime mashamba.
Aha. Aha.
Akumtafutia shamba ile kubwa. Kalime mahindi hapo.
Ndio maana hizi death cases wenye wanauliwangwa na wapili juu first wives wanafeel vibaya, wanamwendea, eh?
But acha nikwambie, it happens ni kwe the first wife anafanywa hivyo.
Wamejaa.
Hey, hell will break loose.
Utafanya jitoe tu.
Utafanya?
Ndio naona Citizen TV, msichana mmoja, mwanamke mmoja kamaliza mume wake na mke wake wa pili.
Eh? Si unaona? Eh? Na mke mwenza. Ni mbaya.
Saizi kesi yake inasikika huku huku huku.
Juu wako ndo kamekuharibia.
Mtani judge, uanze kusema si ule ni Charity Flavia.
Lakini si utoke.
Nitajua sasa, nitakuwa najua maana najua na kuitisha school fees Flavia.
Hatutakujudge by the way.
Sina saizi. Mimi
Kila kitu ana.
Na unajua kila ako nayo
naenda kulima shamba natafuta school fees.
Lakini ana.
anapeleka kwa huyo mke mwingine.
Ako na alafu nikuje nijue tunapeleka kila kitu kwa mwanamke hadi ana mtoto na wewe.
Kwani kila siku ana?
Lakini hata sasa unaweza pata mwanamke wa pili ako na mtoto wa mtu mwingine analea.
Si analia tena huyo mtoto.
Lakini hawana, imagine. Hadi sasa huyu na sasa amekaa vizuri kama ni mtoto wake.
Si obvious.
Alafu watoto wake naye amewacha huko ushago, wanateseka.
Amewasahau hadi.
Hey.
Kwanza ati amekuacha ushago ameenda town kutafuta kazi. Ai, we funga tu enda na yeye.
Tunafuatana. Ati uniache ushago ati huko Nairobi.
Afuataneni tu.
Ayo na usikubali.
Hiyo naye sitakubali.
Any woman mwenye atawatch, any woman mwenye atawatch nini,
Aha.
Fuata bwanako penye yako.
usikubali kwa baki ushago.
Usikubali.
Utaachwa huko forever.
Ai?
Forever. Stay guided.
Eh?
Stay guided.
Aha. Eh?
Wewe.
Mfuate hata akienda wapi, we mfuate, mkue na yeye.
Mfuate. Lati nimeitwa kazi Turkana. Enda na yeye Turkana.
Turkana. Huko sasa.
Si uliamua ni ndoa? Fuataneni tu.
Hakuna story ati unacho ati ukai huko.
Usikubali kureplaciwa.
Ati nimepata kazi lakini bado sija settle.
Ah, tutasettle tuna mbele, twende tu.
Unaweza kaa nyumba. Tutasettle tu pamoja.
Eh.
Twende tu.
Anyway.
Huko penye utasettle tutasettle tu.
Tuanze from grass to grace.
Tutaanza tu from grass.
Anyway, from a generation that believes in gender equality, and in a generation which does not believe in marriage, polygamy won't be big.
Aha.
It won't be wide. Maybe tutoto tudogo tunakujua na tubaba tuzee.
Aha.
It won't be wide. As a young guy saizi hadi anakuambia sasa marriage sisi nitafute nini, hata mwenyewe siwezi jiweka.
A lady anasema mimi hata sasa nikizaa mtoto, mimi ni mwanaume nitaleaje mtoto? So it's a generation that is not into marriage sana ka kitambo.
Yeah.
So unapata wenye wanakuwa bibi wa pili wa tatu, unapata ni za maybe a millennial ama mtu Gen X amekuja anachukua a Gen Z.
Yeah.
Na hata huyo Gen Z kwa kichwa yake ako like, no, I'm not going to give birth to his child. Juu hujui ka kesho atalea mtoto na unajua ni bibi watatu. I know a lady mwenye she's a Gen Z, she's 23 by the way. She's married to a guy, I think ako late 40s, that guy. Amejengewa nyumba, her mother amejengewa nyumba, amebaiwa gari, akona mtoto na huyo mwanaume. Nyumba inaletwanga chakula every week, every week chakula ikuwe restocked. She has everything, but that man is never available. And what the rule huyo mwanaume alipatia mwanamke, alimwambia just respect my first wife. Hivyo tu. The first wife anajua kuna second wife. First wife amewekwa vizuri pia, ako na nyumba, ako na pesa zake, ako na magari. Wife amewekwa vizuri mpaka I think alibaiwa, was it a private nini inaitwanga jet ama chopper? Ako nayo, it's under her name pamoja with the husband's name.
So wako sawa kabisa na hiyo everything.
So ako sawa. So unakumbuka, turudi kwa hiyo mdogo. Hiyo mdogo she's 23, so she's a Gen Z.
Yeah.
And that guy is older.
Yeah.
So unaona huwezi pata kijana mwenye ako nini late 20s ama early 30s going to find a second wife ama even trying to marry a first wife, because wanaona it's so problematic. The economy is becoming embarable. Mbarambamba.
Mbarambamba. Economy. Yeah.
Economy ni mbaya.
Kidogo inasumbua.
Economy imekuwa mbaya kwao that hata hawezi fikiria kwenda kupata mke wa kwanza hata mke wa pili. Even just becoming a baby dad is hard. But then there's a woman anaitwa Miss Njenga. She's a content creator. She's someone people know. Amesema heri nikuwe baby mama. Venye aliwatch your Polygamist. Maze, I don't know if people, if you want to watch it, go and watch it. Hata wewe mwenyewe utachukia mwanaume. I was telling my co-host on radio, sitaki kusema, sitaki ku body shame the main character, the male character kwa hiyo nini. But I told my co-host he's a guy, and alicheka akaambia kwani anakaaje?
Yeah. Yes.
Nikamwambia like that's not a man for women wanafaa kuwa wanafightia. But to me nikirudi uangalie movie inaonyesha venye wanawake wanapenda pesa.
Yeah.
Yeah, because the guy, he's rich, he has money. And I mistreat.
Yana.
Eish, go and watch that movie alone if you are a guy.
Like anatumia sasa hiyo pesa yake kuonyesha si ninawaprovidea, fanya venye nataka.
Yeah. Yeah. Yeah, and you, if you are a lady, and then watch, usiwatch peke yako, watch with your other ladies, no mliliane.
Utalia ukishika mwenzako.
Iko emotional, tutaitafuta wote tuiwatch tena.
Yeah. Yeah. Na tutakaa hapa hadi na director, maproducer wote. Wote, kila mtu ashikie kisu. Lies, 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 lies.
Na wakae mbalimbali kidogo juu.
Hey, just joking.
Uongo, uongo, uongo.
It's okay.
Me, I'm not again. It was just a drama. It's showing something that is happening in the society size, and we appreciate it.
Yeah.
At least we may point out.
Yeah.
That's pointing out a mistake. And we love you for that. And it's a South African drama.
Wow.
I know saizi najua tunasema South Africa, oh, South Africa B. It was a nice drama. Yeah. In rating imepanda. Hata waamini. Waamini ni kitu itakuja, ingekuja ipendwe hivi. Ni kama Bien akitoanga Bien Baraza akitoanga ngoma Bien anafanyanga tu sha. Pia hiyo imekuja ikapanda.
Isha hit.
Imehit mbaya. Everyone is watching it, the whole world.
Vibaya. We?
It's crazy. Hata tunaanza kusahau World Cup.
By the way, hadi status za watu naona tu wanaongelea hiyo kitu, hiyo kitu.
Hey.
Yeah, hadi tunaanza kusahau World Cup.
So hadi unakuwa eager kwani inaongelea.
Kila mahali, kila status mahali ni polygamist, polygamist na
Yeah, polygamist by the way, unasikia hii polygamist inahusu
But kama mjui series za South Africa siku hizi kwa moto zinashinda Black Americans.
fire. Huh?
I'm sorry to say this, but zinakuanga moto siku hizi.
Wanakuja.
Wanakuja kukuja.
unakuja na ile moto sasa.
It's okay. So like kuna watu hii polygamous marriage inawawakia, kuna wengine haiwawaki, like in short.
Yeah.
Okay.
Na mwanaume anafaa kuitikia tu, you can't do polygamy if you don't have money.
Yeah, itakusumbua.
Lazima ukuwe na pesa.
Unafaa tukuitikia, ati tunasema ati wana nini sijui, oh, mbona nisifanye ati juu sina pesa. Hata kuwa na shamba imejaa makuku, hiyo ni utajiri. At least unaweza uza kuku moja tu, unaweza uza kuku moja
Ukuwe na mang'ombe.
Yeah.
800. Mama jogo uze 1200.
Na huko ni ushago. Umeona kuna huyu ni content creator ama nimuite nani? Takid Master TikTok. Ako na wake wawili na I think wanaishi pamoja na kwanza wako town hadi si ushago. Like imagine na hii economy na anawa manage vizuri. Like TikTok huwa wanatoa videos, wanacheza wote, wanadansa na waprovidea watoto wako hivi pamoja. Sijui kama umemuona.
Hiyo ni content. My dear, ujuange nyuma huko kwa mlango nini iko?
Content, but wanaishi pamoja. Like walifanyiwa hadi interview Charity na wakaelezea venye wako, walieleza the negative side na positive.
Content. Let me tell you something about this
So
Lakini
generation, Maureen, before muendelee.
hii ni content.
Maureen, hii generation I can come and take you and kwambie, "Maureen, I want us to start a content.
Yes.
Let's behave like we are lesbians, we are rich." Hadi tunaenda tuna hire magari, tunakopa mapesa just to build our channel ikuwe kubwa.
Yes.
Then after 7 years, hati Maureen and Charity wame break up. Reason juu tume build a family.
yeah.
They want to see watakuwa, "Hey, mbona wameachana na vile walikuwa wanapendana?" Kumbe tulikuwa tunazimanga kamera tunasema, "Ah, sasa tukae tu post sasa."
So like hao wachukue tu content, owe kuja jifanye we ni mke wangu, we pia kuja tufanye content.
Oh! Oh! Oh!
Yes, it happens, but for Takid au nao ni amemari wanawake wawili.
Oh! Oh!
Fuatilia history yake, si ati tu amekuya.
Acha nifanye Stay guided.
So hujaimsikia.
Stay guided.
Hujaisikia kama hiyo sasa.
Stay guided.
Hiyo ni unique by the way.
Stay guided.
Mtafanya nirudi nifuatilie mara ya pili.
Atupate wameishi pamoja.
Like mbona mnafanya nione hii time yote venye nawapenda ati ni content?
Stay guided. Stay guided.
Hapana, ni
Wanafanya interest inashuka.
Stay.
mbaya. Ha?
Wewe unaingia box.
Eh? Ah, ah, zi, si ati nimeingia box but
Wacha kumkataza, it's true.
Okay.
Flavia hadi anamjua, ni venye tu amekataa hapa maybe.
okay, namjua but like it's kinda naona ni kama kitu iwezekani.
Yeah.
You can't tell me
Yes, at first unaweza dhani iwezekani until akuje akuprove inawezekana. Yeah.
Charity, unaweza kuishi na co-wife wako kwa nyumba moja?
No.
Me, I can't.
No,
I can't.
But kama anawaweka vizuri wote,
nimekwambia ni sawa, you have money.
Ati sikatai.
No.
anakuja kwanza aliwaambia ati wasiende kazi, wakae hapo, atakuwa anawaprovidea everything.
Sikatai ametuweka vizuri but ukuwe housewife.
Yeah, si atu, yes, but anakuja anawachia huyu 20K, anakuachia wewe 20K, ameenda kazi.
No, no.
Ah.
Maureen.
Yeah.
Maureen, hata wewe as a woman you can't live with another woman wenye nini kwa nyumba for years and years for time.
What if ni malesbians?
Like we are nini tuna co-host kwa ni co-host ama inaitwangaje?
Kuna mtu alisema mnaweza kuwa, unless kuna kitu
Kukaa kwa nyumba pamoja as ladies. A man can stay, wanaweza kaa wawili kwa nyumba for 3 years, a lady waizi hadi kaa for 3 years. It's hard.
Wasichana, it's hard.
Na hata nikwambie kitu, Maureen. Hakuna venye mimi utaniweka kwa nyumba as a wife, tu unaleta mwingine ati mtakuwa mnakaa na huyu, ati nakupea 20,000 unapata. Utajuaje kama ulimuingiza kwa ile room ukampaongezea 10,000 ndani? No.
na hiyo mental, na hiyo reasoning yako by the way, huwezi.
Lazima upate kuna yule mwenye anapenda sana. Kuna yule mwenye anapenda sana.
Ni true, ni true. Hata kwa hao wawili ukifuatilia huyu wa mwisho anapendwa sana.
Unaona? Unaona?
Mimi
Ni true.
No.
kwanza hiyo hata kwanza jila sitanimaliza.
Hiyo nayo it's true.
Nimekwambia nini?
Ni kweli.
Inafanya hata nikimbie hiyo ndoa.
Nimewaambia nini?
Ni kweli, ni kweli. Juu hadi watu comment section wanakuanga zile za ai umefanyia huyo sana kushinda huyo.
Nimewaambia nini? Uongo. Nimewambia nini? Stay guided bwana.
Like stay guided.
Endeni mkae kwa nyumba. Kila mtu kaa anatuweka vizuri, sio kila mtu atengeneze nyumba yake.
Bana.
Yeah, kama ako na pesa sana.
Ama rentisha nyumba.
Lakini mbona amedecide kuweka kwa nyumba moja?
I don't know. Anasema wenyewe maybe wali decide.
Content.
Who knows?
Lakini pia hiyo content pia ni kama hiyo kitu ni content.
Maureen wewe.
You tell
Ni
Inaweza kuwa content,
me why.
content.
eh?
Hiyo inaweza kuwa content. Yako tumechezwa bana.
Umechezwa.
Fuatilieni muone, mtarudi mseme kwa next episode kama ilikuwa content ama si content.
Hakuna. Hakuna content.
Yeah, Takid Master.
Unajua hizi mafamili za unajua hizi mafamilia za nini?
Director anamjua.
Mafamilia za social media za kutengeneza content. Zote zinakuanga tu scripted. Hizi shit zote ati let's surprise my wife, ati let's you prank my wife. Ufala.
Hizo ni scripted.
Bana.
Ufala.
Alafu sasa mwenzi unapata kuna mtu ana watch, anaenda kupea chali yake ama husband wake pressure.
Alafu anajifanya ati ameshtuka. Pressure by the way.
Anaambia I saw nani kama Amber Ray alisurpriseiwa sijui na nini.
Uliona kina nani? Acha nisiwataje. Acha nisiwataje.
Kwa usalama wako.
But polygamy inalingana vile mtaichukulia. Sio kila kitu inachukuliwanga tu fua.
Yeah, by the way.
Kuelewana. Bora kama umeelewana.
Na pesa.
Kila kitu iko sure. Na pesa, yeah.
Na pesa.
Hiyo nasisitiza.
Hiyo ndio sasa ni main.
Pesa in caps.
In capital.
Moto.
Pesa.
Pesa.
Money.
Money.
Huh?
Money the talk.
Madola.
Madola.
Madola. Si
Huh?
Dola.
pesa tu yoyote, madola.
Ehe.
We.
Ehe. Kama si hiyo.
Na mayuro.
Kama si hiyo atulie, si ndio?
Kama si hiyo kana kwa tuna kamoja.
Akwe tuna kamoja.
But then mbona uende kitu unajua huwezi provide?
Yeah. Na hii generation.
Inakupea tu pressure, stress, unakufa.
Kuna siku nyingine mtu aliniambia, bwana, mimi hata bibi natafuta nini na hii maisha inanilemea. Anajijua.
Ako sawa huyo.
Najua ata watch.
Hataki bibi. Ameamua hataki bibi.
Ama ni mvivu.
Bibi alisema, nilimwambia kuna mtu amepata bibi wa pili, akacheka, akateta.
Lakini hata penye, lakini penye unapata hapo,
Na yeye hata ana wa kwanza.
lakini
Akasema bibi wa pili mbona unatafuta stress nyingine?
Yeye ameshindwa hata na wa kwanza.
Charity, lakini hapo penye unapata anasema ana bibi, lakini kuna watoto. Watoto wako nje. Wamepangwa hivi.
Huenda inaweza kuwa.
Na anakataa ku provide.
Anakataa kuprovide huyo.
Akianza kuwa nini? Anakwambia, ah, huyu si wangu. Lakini hao wenye wanakataliwa, anazaa copyright.
Haina shida.
Yeah. Pata ni huyo sasa.
Copyright. Yeah. Ni kweli by the way.
But first of all, you guys should know pia kuna baby mama ukataa watoto wao.
Unapelekea mwanaume mtoto na unamkataa, unapigia baby daddy. Ati hello. Si unitumie picha ya mtoto. Sasa picha ni kitu ya kuninyima.
Like amemkataa mtoto wake, mama.
Yeah, yeah.
Anapea.
Wako.
Huh?
Gen Z. I don't play with the Gen Z.
So amepeleka, anamkata, like anaruka mtoto ama?
Anazana anapeleka mtoto kwa mwanaume. Si mtoto ni wako. Shika mtoto yako.
Ai.
Mimi niende.
Ai.
Or maybe hayuko sawa financially, maybe hayuko stable. Hiyo it happens na ina make sense.
Hata baby mama wanaachwangu, ati ina make sense. Hakuna kitu ina make sense.
Ina make sense. Than mtoto ateseke na yeye kwa streets, wacha nipelekee kwa kina baba watamlea atakuwa sawa.
Hakuna kitu ina make Hakuna nini, hakuna kitu ina make sense. Pia unapata mwanamke pia hajiwezi kinini, lakini unapata mwanaume ameachana na mtoto, huyo mwanaume yes hajiwezi, hawezi lea mtoto. Pia huyo mwanamke umemwachia mtoto pia hajiwezi. Hakuna kitu ina make sense, hakuna kuacha mtoto wako.
Charity, wacha nikwambie.
Stop supporting watu kuacha watoto.
Si support watu waache watoto, but kama situation imekuforce, kindly peleka mtoto kwa kina baba atakuwa sawa. Than mtoto uende na oh yes.
Mbona uteseke na yeye na ati babake anasikia vizuri kanajibamba?
Imagine unakuja asubuhi, unaona ukikuja asubuhi, sijui kama ushaipita hapo hivi, hapo tu hapo hapo hivi CBD tu kuna mama anakuanga fulani hapo hivi na mtoto. Amemweka chini hata si kwa gunia, like na mtoto amemweka kwa kina baba.
Na kama baba pia hajiwezi.
Si lazima umpeleke baba, peleka kwao.
Huyo ni unapata kwa streets, maybe walipatana kwa streets.
Mpeleke ushago.
Walipatana kwa streets.
Hapana, wengi wao wanajua baba zao.
Hujaona nini hizi documentary?
Wamemtoa huko hivi wameshindwa kulea.
Hujaona hizi documentaries kwa streets?
Yeah, it's true.
People are getting married kwa hizi streets, giving birth and starting families.
Okay. Basi in this case kwa wenye wameshindwa kulea watoto na wanajua baba ya mtoto wapeleke. It's okay, Charity.
Peleka. Hey.
Peleka.
Na kama wewe ni mwanaume na mwanamke amekuletea mtoto pia wewe familia yako hizi peleka kwa kina mama.
Bora mtoto awe salama, ye hana hatia. It's okay.
Good, it's okay.
Yeah.
Vice versa, mbona mnacheka?
Iko allowed.
Hey, because of time guys, tunaenda kukata hapo, but bado tuko na story moto moto.
Tunawaletea mwesheshe.
Tunawaletea vitu moto zinakuja hapa mbele. Make sure you subscribe pale YouTube channel, you like, you share and you comment.
Aha.
Youth Corner Show. We'll be back next time. Bye.
Tudus.
Toodles.
Bye.